Tunajua kuna harakati na nguvu ya umma. All in all, tunaamini kabisa vita iliyopo kama tunavyosema katiba ni mkataba wa wananchi na viongozi, ni mkataba wa baina ya watawala na watawaliwa juu ya mipaka, na inatoa maelekezo jinsi gani watuongoze katika misingi gani, lakini sisi ndio tunatoa power. Lakini nchi yoyote ambayo inataka kuendelea au inataka kuwa na uhuru, basi nchi hiyo lazima iwe na nguvu ya umma, nguvu ya umma, mamlaka yote yawe chini ya umma. Kwa hiyo mimi naamini katika nguvu ya umma, people's power, na ndio maana siku zote naendelea kusisitiza na nimekuwa nikisisitiza kwamba mambo yote yanayofanyika lazima yawe na baraka za wananchi, yawe na nguvu ya wananchi. Yakiwa na nguvu za wananchi, maana yake atakuwa na tija. Mimi kuna kitu kimoja shangazi kimenisikitisha sana. Haya mambo tumekuwa tukiyapigia kelele sana. Nchi yetu itaendelea kudumaa kwa sababu wananchi kuna nafasi hawawajibiki. Hebu angalia leo hii habari inayohusiana na ujenzi wa stendi ya Chato. Angalia ununuzi wa ndege. Angalia ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Chato. Angalia uanzishwaji wa SGR, modality yake, bajeti yake, utekelezaji wake, business plan yake. Je, hii SGR itatumia gharama kiasi gani? Unagundua kwamba kwa sababu miradi hii haikuwa na baraka za wananchi na haikuanzishwa kwa malengo ya wananchi kutatua matatizo ya kijamii, matokeo yake yanaendelea kuwa magofu kama ambavyo tumeona stendi ya Chato. Hakuna masuala ya kiuchumi, hakuna sifa zote ambazo zinapelekea kwamba ikue, kwa sababu hivi vitu havitengenezwi tu. Lazima kuna zile economic pattern ambazo zinapelekea uchumi baina ya sehemu moja na sehemu nyingine, kwa maana ya kwamba unapojenga hata miradi ya barabara lazima uangalie kuna mazao yanasafirishwa kutoka mkoa mwingine, kuna viwanda vinaenda kuprocess, kuna mambo kadha wa kadha. Hivi ni vitu ambavyo vimefanyiwa research hata nchi zilizoendelea, na ndio maana leo tuko kwenye migogoro ya ardhi. Serikali inaamini kwamba ardhi ni mali yake, inakwenda kupokonya wananchi ardhi ikiamini ina haki ya ardhi, lakini ukiangalia serikali haijapima ardhi. Kwa hiyo kwenda kupokonya ardhi kwa wananchi ni kupokonya haki za wananchi, kwa sababu hiyo ardhi pia serikali haijatekeleza wajibu wa kuipima. Unajuaje kama ya kwako wakati hujaipima? Kwa hivi vitu ndio unaweza ukavikuta Tanzania leo hii. Ukiangalia miaka 6 ya Magufuli, tukasema tufanye performance analysis ya kuwa jinsi matumizi ya rasilimali yalivyotumika na impact yake kiuchumi, tunaweza tukashangaa tukalia sana machozi katika taifa letu. Tuna ndege zimenunuliwa, ndege nyingi kama mafungu ya nyinyi, tena kwa keshi, kwa kukopa katika mabenki ya kibiashara ambaye yana riba kubwa, lakini tukadanganywa kwamba hizi fedha zinanunuliwa kwa kodi zetu wenyewe. Lakini sisi ambao tulikuwa tukidadisi Tanzania, ukiangalia bajeti yetu na makusanyo yetu tunabakiwa na nakisi. Huyu anayetuambiwa na nakisi ambayo tuna, yani haijitoshelezi kiasi kwamba tunabakiwa na nakisi ambayo tunadaiwa. Rais anatuambia ndege ananunua kwa fedha zetu wenyewe, wakati sisi wenyewe budget haitutoshi, tuko kwenye deficit budget. Katika mazingira ya namna hiyo, na Watanzania wanaona ni hali ya kawaida, wanaona ni vitu vya kawaida, na wanaona ah, bwana ngoja mitano yake ishe, tutakuja mwingine labda taleta nafuu. Jamani, hii hali haitatoka hapa ilipo kama hatukuwajibika. Hili tatizo la ajira katika nchi yetu na vijana kupoteza dira, watu kuwa na maisha mabovu, gharama za maisha kupanda, hazitatoka kama tutakuwa na viongozi ambao is not a visionary leaders. Viongozi ambao wanaamini katika uchumi wa kutumia tu, sio kukusanya na kutengeneza uchumi productive. Hivi niambie, katika nchi ambayo ina tatizo la ajira, tumeambiwa tuna tatizo la ajira, lakini ukiangalia focusing ya viongozi wetu wanakuambia tumekwenda katika uchumi wa viwanda na kila mtu anapiga makofi, lakini ukiwauliza uchumi wa viwanda tunakwendaje katika uchumi wa viwanda, tunaomba strategic plan yenu, mnaweza kuachieve vipi huo uchumi wa viwanda? Hawana majawabu isipokuwa ni kuwaimbisha Watanzania uchumi wa kati, uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Wakina wanakuja wakina Mwijage wanazungumzia vyalani vitatu ndio viwanda. Katika mazingira ya namna hii, tusipotafuta majawabu katika taifa letu, niwahakikishieni haya yanayotokea Mlandizi yatatokea nchi nzima. Lakini niwaulize Watanzania, Shangazi, kuna watu wamekufa Ngorongoro, si tunakubaliana wote kwa pamoja?
Ndiyo, ndiyo.
Kuna watu wamepigwa risasi Ngorongoro, kuna watu wamehamishwa kwa mtutu wa bunduki hadi bunge likadiriki kusema vifaru vipelekwe. Hebu angalia social media kuanzia juzi Jumatatu, vijana na watu wazima wenye akili zao timamu wanazungumzia habari imekuwa ni Faru Bob Junior. Faru Bob Junior, ukijiuliza unajiuliza huyu Faru Bob Junior nani, sorry, huyu Simba Bob Junior. Bob Junior, Bob Junior, Bob Junior. Tunauliza huyu Bob Junior vipi? Watu wamepaza sauti, wengine wamesikitishwa sana na kifo cha Bob Junior kushambuliwa na simba wenzio watatu. Wanaona kama vile yani kuna kitu kimefanyika kikubwa sana ambacho kina impact. Lakini hao Watanzania wanashabikia mambo ya kipumbavu na ya kijinga. Kuna watu wanakufa Ngorongoro, kuna watu wameumizwa juzi. Ukisikia Mlandizi wakati askari wanapambana na wale watu wa pikipiki za mkaa wameumiza watu. Ukiangalia Ngorongoro, ukiangalia Mbarali, ukiangalia kuna maiti moja imechomwa chomwa bisibisi Mbeya Mbozi. Wananchi wa Tanzania hawana sensi uhai wa wanadamu wenzao, wana sensi kwa wanyama. Yani katika mazingira ya kusikitisha sana shangazi, mimi nimesikitika sana. Kama tunatengeneza jamii ambayo inashabikia vitu kuliko utu wa watu, ni hatari sana shangazi. Yaani jamii ambayo ina mentality ya kushabikia mabarabara na madaraja, lakini haya madaraja na mabarabara yanayojengwa yana maana gani kama kuna watu wanakufa njaa kwa kukosa ajira? Unajenga barabara ili zipite punda, sababu unatakiwa uboreshe maisha ya Watanzania ili wawe na magari, kuwe na uhitaji wa barabara. Sasa Watanzania hata huo uwezo wa kununua mafuta hawana, uwezo wa kula hawana, watakuwa na uwezo wa kununua mafuta ya gari au kuwa na hilo gari? Tunatakiwa tuboreshe mifumo ya ajira, tuboreshe mifumo ya kiuchumi kwa kuwekeza katika uchumi wa viwanda ambao dunia nzima imewekeza na ndio ilikotoka huko katika mapinduzi ya viwanda. Sisi tunawekeza katika angalia sasa shangazi, akili na mentality za viongozi.
Ndio.
Kiongozi anafikiria kwenda kununua ndege Ulaya kwa cash, mabilions ya shilingi, ambayo haya mabilions ya shilingi yanakuja kwa ndege ambayo inakwenda kuajiri watu 6 katika nchi ambaye ina tatizo la massive unemployment. Hii hela ingewekezwa kwenye uchumi wa viwanda, ikawekezwa katika uchumi wa kilimo, watu walime na viwanda vya kuongeza thamani ya malighafi ikaongezeka, watu wangepata ajira. Wakipata ajira, maana yake watu wataweza kuwa na income. Wakiwa na income, maana yake wataboresha maisha yao na watawekeza. Wakiwekeza ndio uchumi unakuwa katika mazingira namna hiyo. Lakini taifa limebaki stagnant. Tunatengeneza machawa, tunatengeneza vijana ambao wanashabikia mambo ya kipumbavu, wanashabikia yani shangazi, inasikitisha sana. Watu wamekufa Ngorongoro, waone watu walikuwa wakipaza sauti, hawa vijana walikuwa uone wakipaza sauti. Leo kauawa simba tena ambaye ameuawa na simba wenzao, watu wanasikitika. Sio kusikitika, sio kitu kibaya kwa wanyama kusikitika, lakini je, tunaona hiyo sensi hawa watu wanaye wakifa binadamu? Hizi ndio mentality za Watanzania ambazo zimejengwa na viongozi ambao hawana maono na taifa hili. Hawalijui hili taifa baada ya miaka 50 ijayo au miaka 10 ijayo wanataka taifa liwe la aina gani. Katika mazingira ya namna hii, maana yake civic education ni kitu muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Tuna kazi kubwa sana shangazi ya kufanya kuhakikisha Watanzania wanapata civic education na kupambana na huu ujinga unaoenezwa na Chama cha Mapinduzi, kuwafanya watu kuwa mambumbumbu wasiofikiri. Yani shangazi, mimi nimeshangaa sana kiukweli, leo sikutaka kuchangia sana. Nimeshangaa sana, nimestaajabu sana.
Pole.
Yaani watu wanakufa, watu wanaumizwa, wanachomwa bisibisi, watu wanatekwa.
Pole sana.
Tumepiga kelele kuhusiana na issue ya yule kijana ambaye ametekwa, mzee wake analia mchozi. Ukuona sensi ya vijana katika mitandao ya kijamii, ukuiona ile sensi inavyotakiwa, tofauti na huyu Bob Junior. Huyu Bob Junior, who is Bob Junior? Mnyama. Tumeanza kutengenezeana tumetengenezewa mentality ya kuhusudu mabarabara na wanyama kuliko utu wa watu. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya shangazi, tuna kazi kubwa sana ya kufanya kama taifa, kama sisi wanaharakati ambao tumejitoa kwa hakika, tuna kazi kubwa ya kuwafanya watu watambue thamani ya utu. Wakitambua thamani ya utu, wana uwezo wa kupigania haki zao za msingi. Unakuwaje na watu wasiothamini utu wakaweza kupigania haki za msingi? Ni kitu kigumu sana shangazi. Ndio maana viongozi ukiangalia wanakwiba rasilimali na kukwepa na yani wanabeba rasilimali na kujilimbikizia mali, lakini watu wanaona ni hali ya kawaida.
Hawaoni kwamba hizi ni haki za msingi na hizi ni kodi zao wao zinapotea. Leo viongozi wanajiona fahari kujengewa choo na Wamarekani, lakini wao wakienda na ma V8 ambaye anakula mamilioni ya shilingi. Shangazi, tuna kazi kubwa sana, naendelea kusisitiza, tuna kazi kubwa sana ya kutoa elimu. Tunatakiwa tupambane sana kuhakikisha tunawafikia Watanzania, lakini tunapambana kwa udi na uvumba Watanzania waelewe na wajielewe, watoke katika hizi sensi za kijinga na za kipumbavu za kuhubiri kuhusudu maendeleo ya vitu kuliko utu wa watu. Haki za watu zinavunjwa, watu wanakufa, wanaumizwa, rasilimali za nchi zinapokonywa, watu wanakufa migodini kwa kuwalinda wazungu. Yaani ukiwaangalia askari wetu wanavyofanya kazi, wanafanya kazi za kulinda wazungu na kulinda wawekezaji uchwala wanaoiba rasilimali za nchi hii, wanaua Watanzania wenzao, na sisi tunaona ni kitu cha kawaida sana. Mimi nimesikitika sana shangazi, kiukweli hiki kitu kimenisikitisha sana. Niseme tu kitu kimoja, tupambanie katiba mpya, tuhakikishe katiba mpya inapatikana, na lakini katiba mpya lazima msingi wake mkuu uwe wananchi, isiwe ni katiba ambayo imehoziwa na kikundi cha watu fulani au watu fulani wanaona wao wana umuhimu sana kwenye katiba mpya kuliko wengine. Hapana, iwe ni katiba ya kitaifa ambayo itakwenda. Lakini kitu kikubwa niendelee kusisitiza, hatutapata katiba mpya kama taasisi zingine, asasi za kiraia, NGOs, za kidini zitabaki nyuma. Tunatakiwa tuende wote kwa pamoja, waandishi wa habari, kila mtu aplay nafasi yake kuhakikisha kwamba tunapata katiba ya wananchi, lakini pia tunapata maridhiano ya kitaifa, maridhiano shirikishi ambayo yanagusa aspect zote za kiuchumi, za kijamii, za kinini, ili kuweza kuaddress changamoto zetu. Tusikubali kundi la watu wachache wakateka nyara mchakato wa katiba mpya, au wao wakaona ndio wana umuhimu na katiba mpya. Katiba mpya ni ya wote, na tukiongeza joto la katiba mpya na ikapatikana katiba mpya, tutapata suluhu yetu. Niendelee kuwasisitiza vijana wenzangu, tuna kazi kubwa sana ya kuacha legacy katika taifa letu. Tuna kazi kubwa sana ya kulipambania taifa letu. Hali tulionayo, maisha tulionayo, tabu tulizonazo hazitokani na mazingaombwe, ni kutokana na sisi kutokuwajibika. Viongozi wowote ambao hawana watu wanaowawajibisha ni viongozi ambao watafanya ubadhirifu wa hali ya juu na kujilimbikizia mali. Tuanze kutengeneza mfumo wa viongozi ambao hawatakuwa makuadi wa rasilimali zetu, bali watakuwa viongozi wenye maono na ambao wanaiona kesho yetu iliyokuwa imara na kujenga taifa lililokuwa imara. Katiba mpya ni sasa, hakuna kupoa. Asanteni sana.